Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Kenani Labani Kihongosi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya Momba. Bwana Kihongosi anachukua nafasi ya Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya Momba. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Amemteua Bwana Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu. Bwana Magala anachukua nafasi ya Dr. Stephen Isaac Mwaikajumulo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana George Hilali Herbert kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Herbert alikuwa naibu msajili wa mahakama ya rufani. Uapisho wa mkuu wa mkoa na msajili wa mahakama ya rufani utafanyika kwa tarehe ambayo itapangwa hapo baadaye.